Kingine labda nisisitize sana matumizi ya mitandao, kwamba mitandao inaweza kutusaidia sana kututoa. Kuna mambo mengi sana ya kujifunza. Unajua mimi zamani hata kujifunza kupika ilikuwa kazi. Lakini sasa hivi niko bachelor hapa kidogo, family na siku zingine nakaaga pale jikoni na simu yangu pembeni pale. Naanza kufanya mambo. Karibu nitapata kesi nyumbani, maana nimeanza kuwa bingwa huko. Na umefundishwa na nani huko? Kumbe ni mtandao. Kwa hiyo mitandao naomba tuitumie vizuri zaidi. Mitandao inaweza ikatuharibu kwa ajili ya kujiendeleza. Sasa inakuwa inatupeleka kwenye mambo ambayo hayafai, mambo yanayoharibu kabisa mienendo na tamaduni zetu. Lakini mimi nafikiri kutokana na mkutano huu tutaelimishana namna ya kuangalia watoto wetu, namna ya kuzingatia na sisi wenyewe zile simu zisiwe bomu. Maanake simu sasa imekuwa kama silaha. Baba, ikitokea umesahau simu nyumbani, unaweza ukavunjika miguu kukimbilia kuiwahi. Kumbe simu ni mawasiliano ya familia yote. Kwa hiyo nasema mitandao tuitumie, lakini tuitumie kwa manufaa ya maendeleo yetu na jamii kwa ujumla. Lakini vile vile niseme tukemee madawa ya kulevya. Mafia haiko pembeni. Kuna athari ya madawa ya kulevya. Madawa ya kulevya pamoja na masuala ya madada poa. Mafia imevamiwa, na niwaombe sana dada zangu, na niwaombe sana watendaji na wale wote tunahusika kwenye kutoa elimu kwa jamii, hasa hawa wafanyakazi wa kwenye sehemu zetu za starehe. Mtindo wa malipo yao unatofautiana. Wapo wanaolipwa mishahara, wapo wanaolipwa kwa kuuza, na yupo anaambiwa wewe ukija hapa ndio umeshajilipa. Si ndio jamani? Sasa mimi nafikiri tuanze kuangalia hayo maeneo nayo, tuone ni namna gani tunaweza tukaya regulate, tukawekea utaratibu mzuri, ili unajua wale watoto siku hizi ni form 4 wanaajiriwa. Sio kama zamani kwamba alikuwa amefeli sijui amefanya form 4 sasa ndio anaajiriwa kule. Sasa ukikuta mpaka tunafika level hiyo, hilo ni eneo la kuliangalia vizuri. Na sasa ujue makazini anaweza akaja mtu kuomba kazi hata ya ufagizi. Wewe ukamwambia bwana nataka cheti, nionyeshe cheti chako cha darasa la 7, siku ingawa siku hizi darasa 7 yamefuta. Nafikiri hata ufagizi ni form 4, si ndio? Serikalini, sijui kiutawala form 4. Anakuja anaomba, kumbe mwenzio ana degree. Yeye anatafuta namna kuingia tu hapo ofisini. Kwenye upande huu wa madawa ya kulevya, lakini mambo haya ya madada poa vile vile tuangalie sana wa vijana wetu. Tumeanza kurudi tena kwamba mtoto sio mtoto wangu. Tukimkuta mtoto wa mwenzio yuko mtaani anafanya vibaya, basi kama unashindwa kumkanya mripoti, kwa sababu hicho ndio kizazi chetu kinachokwenda. Na Mafia hivi karibuni tutavamiwa na wageni wengi sana. Mafia imeshakuwa kivutio kikubwa sana. Sasa sisi tusipojitahidi kunyanyua viwango vya elimu yetu, kusaidia hawa watu wenye mahitaji maalum, tutakuja kuwa wajakazi. Tutakuja kuwa wajakazi na wapagazi wa wenzi. Hao wanaokuja wanakuja na muscles na misuli, wana hela. Kwa hiyo akija hapa anafungua lidude likubwa na nini, wewe unataka kuomba kazi, unaambiwa wewe labda sana sana ufagie au utandike vitanda au ufanye nini. Lakini umeneja huwezi, sijui uhasibu huwezi. Kwa hiyo nafikiri maeneo hayo wakati tunashughulikia haya watu wenye mahitaji maalum, lakini tuangalie vile vile na kuwezesha vijana wetu kukua zaidi kielimu, na hasa taaluma zitakazokuwa zinatolewa kwenye hivi vyuo vyetu vya CHAVETA kwa mfano kilichoanza na vingine vitakavyoendelea.